Hapa bandari mambo ya Dongo Kundu inaendelea kushughulikiwa. Kutoka hapa Nyali Kengeleni, hiyo barabara inaendelea kujengwa kuelekea Malindi. Kwa hivyo sisi tulipoangalia tukaona kura ya William Ruto ametujali na ametupa faida kubwa, na sisi hatuna lingine, kwa sababu anayetufanyia wema na sisi tunamfanyia wema, anayefanya hisani na sisi tumpe hisani. Na ndio maana tukapanga ratiba, tukasema haya mambo hatutayaweka moyoni. Tumeona imejaa umbea na fitina, kwa sababu wale ambao wanapinga Rais William Ruto hakuna kitu wamefanya, lakini wana maneno matamu ya kueleza watu one term. Na sisi tulipoketi tukasema hii vita inapigwa Rais Ruto sio vita yetu. Sisi vita yetu hapa Mvita, Mombasa na Pwani ni kupigana na hali ya umaskini, ni kupigana na hali ya maendeleo, ni kupigana na ajira ya vijana wetu. Hayo ndiyo yanatuhusu sisi. Kwa hivyo sisi tukaona tufanye hamasa, tuongee na viongozi wa mashinani ili wasihadaiwe, ili tuhakikishe na sisi tunakuwa na sauti moja. Hiyo kura inayokuja si kura ya kawaida hapa mkoa wa Pwani, ni kura ambayo hata kama sisi tuna maono sasa, hiyo 2027 ni kura ya kudhihirisha kwamba Wapwani wana msimamo, Wapwani wahesabiwe, kura yao iwe na maana, isiwe ni kura tunapiga pata potea. Tunataka kura yetu iwe ya msimamo, kura ambayo tutastahili kama tuna maono ya baadaye tuweke msingi 2027.
Mimi mwenyewe katika wizara ambayo naendesha nimeona yale miradi ambayo yameletwa hapa. Kwa mara ya kwanza serikali imepatia wavuvi wetu kwa kununulia maboti 820 million shillings. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza, governor, kama nasema urongo sema, Rais Ruto alikuja showground akawapatia wavuvi vikundi vya kina mama kwa mambo ya uchumi samawati bilioni 3.3, 3.3 billion. Kwa mara ya kwanza tumenunua hapa rescue boats in the coastal region milioni 350 kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza hapa tumeanza kujenga fish landing sites na masoko. Kisauni Bezimba nimempatia 275 million. Ni kweli si kweli? Hapa Mvita, Mheshimiwa Machele, tukujengea soko Old Town ama tukujengei? Tukujengea manyumba hapo Old Town ama tukujengei? Hiyo ni serikali ya William Samoei Ruto. Kwa mara ya kwanza jimbo la Pwani, miradi ukihesabu pale Kwale, mahali panaitwa Namaret pa utafiti, Mheshimiwa Rais ametupatia 1.4 billion. Kwa mara ya kwanza bandari ya Shimoni tumepatiwa 2.7 billion. Hapa Liwatoni more than 1 point something billion. Sijahesabu mabarabara, sijahesabu affordable housing, sijahesabu masoko, sijahesabu miradi mengine mengi, na kuhesabia ile ambayo iko katika ofisi yangu mimi tu. Sasa nyinyi mlioko hapa ni viongozi wa mashinani. Mumesikia hapa DCC amesema. DCC amesema kuanzia mwezi huu wa Julai, mwisho wa mwezi huu, kwa mara ya kwanza wazee wetu wa mtaa waanza kupata kionjo cha serikali baada ya miaka 60 na ya uhuru. Kwa mara ya kwanza wazee wa mtaa waanza kupata kitu kidogo. Kwa mara ya kwanza kulikuwa na Rais Kenyatta mkubwa, kukawa na Rais Moi, kukawa na Rais Kibaki, kukawa na Rais Uhuru. Kwa mara ya kwanza William Ruto ametambua kwamba wazee wa mtaa wapate kitu. Hiyo mwachukulia nyepesi nyinyi? Kwa mara ya kwanza miradi ambayo hatujawahi kupata twayapata. Vipi wewe utaniambia mimi ati niwachane na hiyo? Siwachi. Siwachi. Waache mchezo. Waache nini? Kwa mara ya kwanza watu wa chai wakipewa pesa, watu wa kahawa wakipewa pesa, watu wa miwa wakipewa pesa, wavuvi wampewa pesa. Kwa mara ya kwanza, for the first time in the history of our republic, our fisherfolk and communities around the area of the ocean wamepewa 3.3 billion. Vipi wewe unaniambia nitoke hapo niende wapi? Sisi hapa twagawanywa. Mwingine akwambia vuta huku, mwingine akwambia vuta kule. Lile jambo ambalo nataka kuomba watu wa jimbo la Pwani, kuanzia hapa Mvita, safari hii tusimame kuwa kitu kimoja na tusimame kwa wingi, kwa msururu mmoja, ndio wengine wakihesabiwa na sisi tuhesabiwe, ama namna gani? Wengine wakipewa na sisi tufanye nini? Si hivyo? Kwa sababu siasa si ni nambari, ama namna gani? Sasa safari ya kesho pangwa lini? Mko tayari kupanga safari nyinyi? Hapa Mvita hapa, nyumba kwa nyumba, boma kwa boma, mtu kwa mtu, mtaa kwa mtaa, county, I mean, constituency kwa constituency, tuhakikishe kwamba mnatujenga uso wetu, mnatuinua heshima yetu, ndio tukisimama kwa meza, tukimwangalia mtu kwa jicho, tujue watu wetu wako nyuma yetu.
Serikali ya county iko Central, twapanua, twaijenga. Twajenga Port Reitz, twajenga Mikindani, twajenga sehemu panapo majaliwa Likoni kule. Sasa Kongowea tumejenga. Mimi nawauliza, mimi ni nani nikose fadhila? Siku hiyo nimekaa tu hivi, nilikuwa na Waziri Hassan Ali Joho, musiulize tulikuwa tunafanya nini. Likikaa kidogo hivi, nimepokea simu kutoka kwa president. Ananiambia, "Gavana, tumepata mfadhili, tunataka kujenga dude la hospitali. Kwa hivyo utapigiwa simu na controller upatie details." Nikikaa shtuka hivi kidogo, baada ya miezi nimeitwa State House. Nikifika State House, nimeenda kuweka sahihi kalamu kwa niaba ya watu wa Mombasa. Leo hii tumepropose ile hospitali ijengwe katika eneo la Kisauni. Jamani, faida ya kushirikiana iko ama hakuna? Iko ama hakuna?